Karibu sana mwanafamilia, ni kujuze yaliyo mengi sana ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hiyo upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, hakikisha unabonyeza neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo tu utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, jambo kubwa sana ambalo limeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii huko ni juu ya sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu wawili hawa ni wanandoa, ni mke na mume rasmi kabisa, na Zuchu bwana ni mjamzito na mimba ya Diamond Platnumz. Sasa kuna mazingira ambayo anapitia kwenye hii ndoa yake, kama ambavyo tunafahamu wanasemaga siku zote ndoa ndoano. Akisema ndoa ndoano, maana yake ndoa inakuwa na mambo mengi sana na mapito mengi sana ambayo inabidi uyavumilie. Lakini Zuchu bwana ameshindwa kuyavumilia mambo ambayo anapitia kwenye ndoa yake. Amekuwa ni mtu wa kulia kila siku, wa kuumizwa. Diamond Platnumz anafanya vitu vya kikatili sana, inafika hatua mpaka anampiga. Na nikisema anampiga nadhani naelewa, anampiga makofi wakikwazana kidogo, muda mwingine anamchiti, yani anamuonyesha vile vitendo vya dharau hadharani kabisa, kitu ambacho kimemfanya Zuchu aweze kuwa disappointed sana, aweze kukata tamaa, aweze kushindwa kuvumilia, japokuwa anampenda sana Diamond Platnumz. Nadhani wengi mnafahamu Zuchu ni mwanamke ambaye anampenda sana kwa dhati Diamond Platnumz. Tumeona vile ambavyo ameweza kumpambania kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha anakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, japokuwa alikuwa anapigwa sana vita, na watu kwamba pengine hana hadhi ya kuwa Diamond Platnumz. Mama Dangote mwenyewe alikuwa hapendi mwanae Diamond Platnumz awepo kwenye mahusiano na bibie Zuhura. Alikuwa anaona kama ni mwanamke ambaye hana hadhi hivi, alikuwa anamuona kama takataka, kama uchafu hivi. Lakini Zuchu bwana hakukata tamaa, aliendelea kupambania furaha yake ya moyo wake ili basi kuhakikisha siku moja wanakuwa wawili hawa wanakuwa pamoja. Ndicho ambacho kiliweza kutokea. Aliweza kupambana mpaka mwisho na hatimaye wawili hawa wakawa pamoja na Diamond Platnumz. Tunaona vile ambavyo aliweza kumuoa bibie Zuhura na kuwa mke wake halali kabisa. Lakini bwana, ile ndoa mambo yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa Zuchu alikuwa anategemea kwamba akiolewa na Diamond Platnumz atakuwa na furaha, atakuwa na enjoy maisha yake, lakini mambo yamekuwa kinyume kabisa. Hii imetudhihirisha kwamba pengine ni kweli Diamond Platnumz alikuwa mpendi Zuhura, labda pengine aliweza kulazimishwa tu, hatufahamu nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Maybe alilazimishwa kuweza kumuoa bibie Zuhura kwa sababu vitu ambavyo anavifanya ni dhahiri kwamba ni mtu ambaye hampendi Zuchu kabisa. Kitendo cha kumchiti, kumwonyesha dharau hadharani, kumtukana matusi, inafika stage mpaka anampiga, ni jambo ambalo inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Diamond Platnumz hampendi. Anaona Zuchu pengine sio mwanamke ambaye ni wa ndoto yake, ndio maana anamfanyia vitu kama vile. Lakini Zuchu amekuja hadharani na kuweza kufunguka yaliyo mengi, na amesema ameweza kushusha, bora afanye tu maisha mengine. Ukiachana na hivyo, mama mkwe na Diamond Platnumz huyu mama yake na Zuhura bwana ameweza kufunguka mengi, akasema bwana, kama mmeweza kumchoka mwanangu, bora tu mwanangu arudi kwetu bwana, mwanangu huyu hajaua, hana kosa lolote. Kwa hiyo mimi nitaweza kuishi naye, kama hiyo mimba nitaweza kulea tu, mtoto tutaweza kulea tu, sio kama tunashindwa. Lakini hao mambo ambayo binti yangu anapitia mimi siyataki kabisa hata kuyasikia, bora tu mwanangu aweze kurudi nyumbani. Ndicho mama Khadija Kopa ameweza kusema kwamba mwanangu anapitia mazito sana, mimi siwezi kuvumilia, siwezi kufumbia macho kabisa haya mambo ambayo binti yangu anayapitia. Kama mmeshindwa kuishi naye, bora tu mrejeshe mwanangu nyumbani, kwa sababu ikiendelea hivi basi mwanangu anaweza kukutana na mazingira makubwa sana. Mjua mwanangu ana moyo mwepesi. Ndicho ambacho Khadija Kopa ameweza kuizungumzia. Bwana, ndiyo mambo ambayo yanaendelea huko kwenye ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Una maoni gani? Unamshauri nini Diamond Platnumz? Unamshauri nini bibie Zuhura? Drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusihi tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na hujasubscribe, chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe upande wa kulia hapo. Bonyeza hapo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, unamshauri nini bibi Zuhura? Vipi, avumilie vipigo hivyo, dharau? Ehe. Pia Diamond Platnumz vipi, anachokifanya anakosea? Ampende tu mwanamke wake kwa sababu ameweza kumuoa, ndoa ndivyo zilivyo. Make sure drop comment yako kutoa maoni hapo chini basi mambo yaweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusiko mara nyingine, subscribe, bonyeza alama kengele ili basi uwe mwanafamilia hai kabisa, taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo usiweze kupitwa nazo. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Asante sana na uwe na wakati mema. Kwaheri.